Karibu wapenzi watazamaji wa Star Station TV. Kwa majina kwanza mimi ni Eli Mupuli Fils du Ciel. Leo tumekutana na vijana fulani wakijipea shughuli za mikono wakitengeneza masanda na kadhalika. Nimefanya story mbili au tatu, mtawasikiliza. Sijui kama majina unaitwa nani?
Jimmy.
Naona bado ngali mdogo, naona huko hapa, sijui kwanza wazazi wako wanaitwa aje na wanaishi wapi?
Wanaishi Aveni Simba na wanaitwa Edeba.
Je, ungali na baba na mama?
Ndio.
Sasa nakukuta huko hapa huko ukifafa shughuli. Je, naona tumika hapa?
Ndio natumika hapa.
Je, hii kazi ambayo unaona tangia uanze kutumikia, je, ni ngumu au inakustahili au je, hii kazi ambayo kunatumika hapa uliona ni bora zaidi kuliko zingine kazi?
Ndio ni bora, iko bora.
Kwa nini ni bora?
Kwa jina itumika salama.
Yaani inakupatia nafaka kidogo, unajisogeza mbele.
Ndio inanipatia.
Sijui una umri gani? Una miaka mingapi?
14.
Yaani uko na miaka 14. Sasa sijui unaweza kuambia nini wa vijana wengine ambao wanajikuta wana makazi, wakienda wakizurura, nini unaweza kuwaambia? Yaani unaweza kuwahimiza nini?
Watafute nao.
Yaani watafute kuliko waende wafanye wizi, watafute. Je, unaweza kuwahimiza nao wakuja wajiunge na wewe ili mfanye kazi pamoja?
Ndio.
Na nafikiri hapa ushakuwa mtaalamu, kila kitu unajua, sijui hii kazi unaotumika hapa unafanya nini na nini?
Nafanya sanduku.
Yaani unatengeneza masanduku.
Na milamba.
Masanduku tu.
Na milamba.
Na?
Milamba.
Milamba njo nini kwa sehemu nyingine? Milamba njo nini? Watu wengi hawaelewi hiyo tamko.
Ni vitu vya kupitia mai.
Vitu vya?
Kupitia mai.
Je, unasoma?
Ima sisomi.
Kwa nini hausomi?
Ni mimi nilikuwa mgeni.
Oui?
Mgeni.
Yaani haukuwa unaishi hapa? Ndio maana usomi. Ila masomo ikifunguliwa unaweza ukasoma?
Ndio.
Utaingia darasa la ngapi?
Tano. La tano.
La tano la juu au la chini?
La chini.
Kaka vipi?
Salama.
Sijui kama jina unaitwa nani?
Nestor.
Nestor, sijui unaishi wapi kaka?
Naishi Mlongwe.
Sika kama hivi ninavyokuona hapa, naona huko unatumika tumika, sijui unajipea shughuli. Sijui kazi hii umeifikiriaje hadi siku hadi hizi ujikute huko hapa na ukifanya kazi?
Naifanya kazi kwa sababu natafuta maisha. Maisha iko ngumu sana hii siku.
Yaani unajikuta hapa ili utafute maisha. Sasa sijui, je, una wazazi?
Ndio.
Sijui wazazi wako wanaishi aje na wanaishi wapi?
Wanaishi Mlongwe.
Je, unaikaa pamoja na wazazi wako?
Ndio.
Sasa kwa nini umejikuta huko katika hii hali ukitafuta maisha wakati una wazazi? Sijui nini ili kusukuma aje uanze kutafuta maisha kipindi una wazazi kaka?
Wazazi ndo wanapenda nifanye kazi.
Yaani wazazi ndio wamekutuma? Sio kupenda yako yani?
Nikupenda.
Sasa sijui wengine wa vijana unaweza kuambia nini? Ujue unajikuta vijana wengi wanazurura kuna huku mitaani hawana kazi, sijui unaweza kuambia nini kaka?
Ndo nikupendavo nayo hiyo. Kila mtu ana maisha yake hapa.
Je, nao unaweza kuambia wajiunge na wewe au unaweza tu kuambia wafanye mambo juu unajikuta vijana wengi wakati watafuti kazi huwa wanaenda katika wezi wa mambo mabaya. Sasa wao sijui unawaambia nini kaka?
Nawaambia na bajiunge tu na kazi. Wafatane na kazi.
Yaani nao wajiunge na kazi kama hii au ingine kazi kuliko wazure mitaani na huku wanajikuta wanafanya wezi.
Ye wanapenda tu wenyewe. Lakini naambia tu wafanye kazi.
Asante kaka, nashukuru.